Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Rais William Ruto haamini kile ambacho kinaendelea haswa katika siasa za Kenya. Aliyekuwa naibu wake aliyeondolewa mamlakani Rigathi Gachagua alienda Wamunyoro siku 45 ili kumtafuta nani anaenda kupeperusha bendera katika mrengo wa upinzani ili kumuondoa Ruto mamlakani. Hatimaye Gachagua amemtangaza seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna tosha kuwania kiti cha urais, kupeperusha bendera haswa kwa mrengo wa upinzani ili kumuondoa Rais William Ruto mamlakani kupitia uchaguzi kisheria 2027. Tumejuaje? Katika chama cha DCP kiongozi ni Rigathi Gachagua. Msaidizi wake anaitwa Cleophas Malala. Cleophas Malala ndiye ametangaza, na mnajua Cleophas Malala ndiye alikuwa anatangaza Rigathi Gachagua ameenda Marekani, amekatisha ziara yake, anarudi Kenya. Ni kama alikuwa anafanya kazi kama spokesperson. Sasa leo ametangaza kwamba Rigathi Gachagua amemtuma, anamuunga mkono Edwin Sifuna kuwa kiongozi ambaye anaenda kupeperusha bendera haswa kwa mrengo wa upinzani kumuondoa Ruto. Tusikize vile ametangaza rasmi, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua kwa undani kwa nini Gachagua akaachana na Kalonzo Musyoka akaenda kwa Edwin Sifuna, kwa sababu wengi walikuwa na matumaini kwamba Gachagua angemunga mkono Stephen Kalonzo Musyoka. Niko na sababu tatu ambazo naenda kukueleza. Tumsikize Cleophas Malala.
Kakamega oye! Mimi nimekuja hapa kwanza kusema huyu mtoto wetu anatosha kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Rigathi Gachagua amenituma, amesema ako tayari kuunga mkono Edwin Sifuna awe rais wa Jamhuri ya Kenya.
Hiyo sauti ni thibitisho kwamba wameamua yule ambaye anaenda kuwakilisha mrengo wa upinzani sio mwingine ila tu ni Edwin Sifuna. Kwa nini Gachagua na chama chake cha DCP wameamua kumuunga mkono Edwin Sifuna? Ni kuna sababu tatu ambazo naenda kukueleza moja kwa moja. Sababu ya kwanza, lakini kabla niendelee, nashukuru kwa wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweza kusubscribe na uwasha kengele ili wakati wowote tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokea notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sasa turudi kwa uchanganuzi wa kisiasa. Kwa nini Rigathi Gachagua ameamua kumuunga mkono Edwin Sifuna kando na Stephen Kalonzo Musyoka? Sababu ya kwanza, Kalonzo Musyoka betrayed Rigathi Gachagua politically. Yaani Kalonzo alimsaliti Rigathi Gachagua kisiasa. Kivipi? Siku ya Ijumaa ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka huu, Kalonzo alimnyang'anya Rigathi Gachagua jeshi lake, wakaingia katika chama cha Wiper, akawakabidhi nyadhifa mbalimbali. Mmoja, mbunge wa eneo bunge wakilishi la Nyali katika kaunti ya Mombasa, Mohamed Ali almaarufu Jicho Pevu, alikuwa anazungumza vizuri Kikuyu, wengi wakasema huyu ni mwana DCP. Hakumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani katika kura zile ambazo zilipigwa katika bunge la kitaifa 2024. Alikuwa anamuunga mkono Rigathi Gachagua, walikuwa wanaonekana pamoja, akajiondoa kwa UDA, akasema yeye anamtetea Rigathi Gachagua. Lakini sasa hatimaye Kalonzo Musyoka amemkabidhi nafasi ya kuwa naibu kiongozi, deputy party leader wa chama cha Kalonzo Musyoka, Wiper Party. Amemnyang'anya Rigathi Gachagua jeshi lake, ndio maana Gachagua ameachana na yeye. Alimnyang'anya mtu mwingine ambaye ni wakili msomi halisi, anaitwa Ndegwa Wanjiru. Ndegwa huyu anawania kiti cha useneta vile tunajua, na walikuwa wametembea na Rigathi Gachagua. Huyu ndiye alikuwa anatetea Rigathi Gachagua kwa kesi zile ambazo zilikuwa zinaendelea katika mahakama kuhusiana na kuondolewa kwake mamlakani. Tukadhani anaingia DCP. Sasa ameingia Wiper na amepewa nafasi ya kuwa msemaji wa chama cha Wiper cha Kalonzo Musyoka. Ndegwa Njiru, huyu ambaye ni wakili. Sasa jeshi la Rigathi Gachagua limeingia katika upande huu mwingine. Ndegwa ameingia huko na huyu ambaye anaitwa Mohamed Ali. Sasa Rigathi Gachagua amekasirika, ndio maana amesema kupitia Cleophas Malala anaunga mkono Edwin Sifuna. Sababu ya pili, Sifuna's political effort. How? Katika mrengo wa upinzani, yule ambaye anafanya siasa za ukweli, anafanya kampeni katika sehemu mbalimbali humu nchini, kama Rigathi Gachagua anaendelea kufanya Mlima Kenya, na hata yeye haendi mahali popote, ni Mlima Kenya anatembea na Kajiado. Hiyo nayo tuseme ukweli halisi kwa mambo. Ameona mwenye yu na bidii kufanya mikutano ya kisiasa kitaifa sio mwingine ila tu ni Edwin Sifuna. Kalonzo anatembea kwa maofisi, sijui press conferences hapa na pale, akina Matiang'i mnaona. Sasa Gachagua akasema huyu mtu ndiye mchapakazi anaitwa Sifuna, anatembea kila eneo humu nchini. Mulisikia Rigathi Gachagua yeye mwenyewe akisema kuna baadhi ya viongozi wanatembea kama miti, hawataki kufanya kampeni na hawezi tumia hela zake kufanya kampeni kumobilize watu wa Munyoro na kila eneo la Mlima Kenya wadhani atawakabidhi kura zake. Haiwezekani. Sasa kura za Mlima Kenya za Rigathi Gachagua vile anadai amezielekeza kwa Edwin Sifuna kwa sababu yeye ni mchapakazi, ameonyesha vile anatosha, ndio maana ameamua kumtangaza kupitia Cleophas Malala kwamba yeye ndiye atapeperusha bendera haswa katika chama ama mrengo wa upinzani. Number 3, Sifuna's new political movement Linda Mwananchi Factor. Sifuna alianzisha vuguvugu la Linda Mwananchi, limekubalika kila mahali. Sifuna akienda, sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi. Ishara tosha, kiongozi yule amekubalika katika taifa letu la Kenya kisiasa, kumuondoa Ruto mamlakani kisheria 2027, sio mwingine ila tu ni Edwin Sifuna, kwa sababu anaimbwa kila mahali chanting, sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi. Hata yule mtoto mchanga anajua Sifuna ni nani, anaelewa Sifuna ni nani. Sasa haya yote yakijumlishwa pamoja ndio yameweza kusababisha Rigathi Gachagua kumu endorse Edwin Sifuna. Je, unaunga mkono Rigathi Gachagua kumuunga mkono Edwin Sifuna kupeperusha bendera katika mrengo wa upinzani kumuondoa Ruto 2027? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye, lakini ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe, washa kengele ili wakati wowote tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokea notification kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana, tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa.